Yes, karibu mdau wa Fresh TV Tanzania. Hii ni Fresh TV Tanzania, na kama huja subscribe, huu ndio muda sahihi kabisa wa kusubscribe na kugusa alama notification ili uweze kupata habari zote zinazoendelea kwa wakati kabisa. Hii ni Fresh TV Tanzania na leo nina big exclusive kabisa kwako ewe mdau wa Fresh TV Tanzania. Basi usitoke, nenda ka subscribe pale, nenda ka like na kushare ili uweze kuwa mdau mkubwa kabisa. Mimi nitapita na comment yako, nitakurusha shout out kwako. Basi kwa hili ambalo mimi nataka nikwambie leo, basi na mimi nahitaji comment za kutosha sana kwa sababu nina mengi mazuri na nina taarifa nyingi nzuri ambazo nitaenda kukuhabarisha kwenye msimu huu wa holiday, lakini pia na mengi mazuri ambayo nitaendelea kufanya na wewe. Kwa hiyo baki na Fresh TV Tanzania, usubscribe na uweze kushare, kwa sababu ukilike, ukicomment, mimi nitakuwa ni mtu ambaye anafanya mengi mazuri kwenye comment yako wewe. Kubwa zaidi ambalo nataka nikwambie bana, hii imewashtua watu wengi sana, nadhani hata wewe pia itakuwa imekushtua baada ya ukimya au watu wengi kujiuliza, je, nani anaweza kawa na nini na nani anaweza kawa anamiliki kitu gani? Sasa mimi nikasema, sababu niliwaahidi kuwataja watu ambao wamefanya mengi mazuri kwenye msimu huu kuanzia Januari mpaka hapa, lakini kabla sijaenda kutaja hizo chat, lakini tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nataka nikueleze wewe mdau ambaye huenda ulikuwa ufahamu na ulikuwa hujui na unajiuliza maswali mengi sana kwamba hichi kitu kinawezekana vipi. So kama unajiuliza maswali mengi, acha mimi nikusanue hapa, na huu ni muda sahihi kabisa wewe sasa kupita kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii pale Instagram na Facebook, ukaweza kujua mengi sana ninaendelea kuyataja hapa. Na hii pia nataka nikuambie wewe au nikuhabarishe, watu wengi wanajiuliza kuhusiana na utajiri wa watu kadhaa, lakini mimi leo kwenye Big Exclusive nataka nikutajie tu vitu ambavyo vimewashtua watu wengi na huenda hata wewe pia vikakushtua, kwa sababu tunahisi tu chini chini hatukuwa na uaminifu huo na kuweza kujua kweli hichi kitu kinaweza kikawezekana. Sasa nini ambacho nataka nikwambie bwana? Mimi nataka nikueleze kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, na hichi kimeonekana kabisa kwamba ni kweli Diamond Platnumz ana utajiri mkubwa sana. Sasa baada ya zile movement kuendelea kwenye mazingira yake ya yeye kuonyesha kwamba ni tajiri mkubwa, watu wameshtuka baada ya kuonyeshwa bastola. Diamond Platnumz aonyesha silaha yake anayomiliki aina ya bastola nyeusi kabisa, na hii amemwonyesha mpenzi wake baada ya kuwa kwenye matembezi yao. Baada ya kumaliza zile event pale Zanzibar, Diamond Platnumz ametoa bastola na kumwonyesha mtu wake wa karibu au mpenzi wake Zuchu. Sasa hii kidogo kuiposti watu wengi wameshtuka. Sasa mimi nikasema niwaulize wadau, niwaulize watu mbalimbali ambao huenda wakaelewa nini ambacho mimi namaanisha au nini ambacho nakilenga kwenye habari hii ambayo mimi nataka niwafikishie wadau mbalimbali wa Fresh TV Tanzania, nao wakashare. Diamond Platnumz bwana, siku ya jana alikuwa akifanya challenge ya nyimbo ya Lava Lava na Billnass, na hapa ipo, na alikuwa na mpenzi wake Zuchu kwenye furaha, kwenye mengi ambayo wao huwa wanayafanya kwenye faragha na vitu vinginevyo, hatujui behind. Lakini siku ya jana kwenye moja matembezi, tunafahamu msanii Diamond anakuwa na mabodyguard, anakuwa na watu ambao wanamguard kwenye kazi zake, lakini hakuwa na bodyguard, alikuwa yeye na Zuchu. Sasa kwenye baada ya kucheza na kuimba hiyo nyimbo na hapa ipo, aliamua kuionyesha sasa silaha yake ambayo anaimiliki aina ya bastola. Sasa watu wengi wamezungumza tofauti, wengi wamecomment mengi sana kuhusiana na kitendo cha Diamond Platnumz kuonyesha hiyo silaha. Na mimi nataka nikuonyeshe kipande cha video ambacho Diamond Platnumz anaonyesha hiyo silaha. Sasa wengi wakawa wanajiuliza, je, ni silaha sahihi au ni toy? Lakini kwa comment tu ya kawaida, hata ukiangalia kwa mtu unayejua bastola, ile ni bastola ambayo Diamond Platnumz aliionyesha akiwa na Zuchu kwenye moja ya matembezi yao. Diamond Platnumz aliitoa hiyo bastola na kuionyesha mbele ya video ambayo Zuchu alikuwa na nadhani ndo alikuwa anajisnap. Kwa hiyo hii imeonyesha tofauti kidogo, na watu sasa wakajua kwamba hey, kumbe mpaka Diamond Platnumz anatembea na silaha kwenye gari. Kwa hiyo wakawa wamezua comment tofauti. Nataka nijue sasa kwenye ishi ambacho Diamond Platnumz amekishare au amekionyesha, wewe ulikuwa na comment gani kwa msanii kama Diamond Platnumz kuonyesha bastola kwenye video? Kwa sababu tumeamini au tumezoea taifa letu ni taifa huru na tunapendana, ni watu ambao tunaamini pia mpaka msanii kutembea na bastola basi kuna mengi behind ambayo sisi hatuyajui. Lakini kwa kitendo hichi ambacho Diamond Platnumz kukionyesha au kuonyesha public kwamba anatembea na bastola kwenye gari, huenda wewe ukawa na comment gani? Mimi sitaki kuwa mwingi wa mazungumzo kwenye hili, nataka nikusogezee baadhi ya clip ambazo Diamond Platnumz alikuwa na Zuchu wakienjoy hiyo nyimbo, na hapa ipo. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekilenga, nataka tuijadili hili ambalo watu wengi wamelicomment kwenye hiyo video kwamba wengi wanaonyesha kwamba huenda ni toy, Kwamba si bastola bwana, ile ni toy tu, anaonyesha kama utani. Wengine wanasema ni bastola sahihi. Je, kama ni bastola, kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz kuionyesha kwenye public, kama vile kwenye video, kwa nchi zetu hizi au nchi yetu ya Tanzania ambayo tunaamini ina amani na tunampenda, ni kitu sahihi. Mimi nahitaji kupata comment zenu nyingi sana, mdondoshe comment zenu nyingi niweze kupata maoni yenu. Lakini kikubwa mimi niwaambie tu kwamba tunaendelea kuhabarishana kwenye vile ambavyo tunatakiwa tujenge, tunaendelea kupeana habari kwenye vitu ambavyo tunatakiwa tuiweke Tanzania yetu ya mama Kizimkazi kwenye sehemu nzuri sana. Mimi nikiwa nimekuletea update hii kupitia tukio ambalo siku ya jana Diamond Platnumz alilifanya. Huenda ukawa na comment nyingi zaidi au ukawa na maoni mengi zaidi, basi mimi nitarudi na maoni yako na nitarudi na comment yako. Basi kama una chochote kile kuhusiana na tukio hilo, basi wewe niambie na mimi nitaisoma comment yako na nitajaribu kuiweka sawa. Lakini kikubwa, hii ni Fresh TV Tanzania, nakuletea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Kama nilianza toka msimu wa kwanza kabisa, msimu wa Big Exclusive kuhusiana na Ananja, nimekwambia bwana Ananja ana mazingira 1 2 3, nadhani tutaiona hiyo. Pia nimezungumza kuhusiana na issue ya Zari Boss Lady, nadhani tutaiona hiyo. Lakini kikubwa tuendelee kusupport na tuendelee kupeana support kubwa kwenye ile ambalo mimi nalifanya. Huenda kuna sehemu yoyote ambayo unataka tu share idea, mawazo, basi dondosha comment yako, mimi nitarudi na mawazo yako. Si mwingine wananiita Teacher Fundi Maka Mtumbaya kupitia Fresh TV Tanzania. Tumehusika vizuri sana kukuletea hili. Huenda huu msimu ukawa ni msimu wa bahati kubwa sana kwako, kwa wewe mdau wa Fresh TV ukawa unanisikiliza kokote pale, ukataka kushare chochote kile, huu ndo msimu sahihi kabisa wa kupiga story na mimi kupitia Fresh TV Tanzania, na muda tunao kabisa wa kuweza kufanya mengi na wewe. Kwa hiyo usisahau kusubscribe my YouTube channel Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV. Pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram na Facebook, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Mimi napatikana pale TikTok kama Maka_TZ. Unaweza kupiga story pia ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Facebook pale napatikana kama Maka Heli, uweze kuzungumza chochote kile na mimi, uweze kushare idea yoyote ile na mimi, uweze kuniambia chochote kile. Basi huu ni wakati sahihi kabisa wa wewe kushare mawazo mengi mbalimbali na mimi. Mimi nilikuwa nakupitisha kwenye hili la Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho watu wengi wanamzungumzia. Huenda kukawa kuna kitu chochote ambacho Diamond anakitengeneza behind, lakini pita pale kwenye Insta story ya Diamond, nataka nikakwambie nini ambacho sasa nataka ukione bwana kwenye Insta story ya Diamond Platnumz. Next inayokuja update big exclusive, nataka nikwambie nini, nataka nikakuonyeshe kupitia kwenye Insta story ya Diamond Platnumz. Huenda hujaona hili, lakini mimi ninataka nikwambie mapema tu, nenda, huenda ukirudi utakuta tayari nishakupa nini ambacho Diamond Platnumz alikiweka pale. Hii ni Fresh TV Tanzania na mimi Teacher Fundi Mtumbaya nimeweza kukuletea hichi kutoka ndani ya Fresh TV Tanzania. Tukitoka kwenye hili, tuna mengi makubwa ambayo tunaenda kupiga story kwenye mambo ya mpira, kwa sababu tunaona sasa hivi baadhi ya timu zetu zinatuwakilisha vizuri sana na viwanja kama hivyo vinajengwa. Mama Kizimkazi anaendelea kutupambania na mambo mengi mazuri yanaendelea kutokea. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa hata sisi watu wa habari, tasnia ya habari, tuendelee kuwa wenye nguvu kwenye kusapoti vile vitu vizuri vinavyofanyika ndani ya taifa letu sisi Tanzania.